Fata dhamira yako. Tunaujaribu kutafuta ukweli. Tunaona kama taifa limeanza kushindwa kuishi katika mfumo wa sheria. Kwa hiyo kitu kile mnaita rule of law imeanza kutupa shida. Na mkishapata shida katika rule of law, mnakuwa the rule of the jungle. Natoa mfano miwili kwa nia njema tu. Katiba yetu inasema nani ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Ni mahakama. Na mahakama kule una procedure. Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebungaa hatari. Hata tuseme mnampeleka wapi? Anapotea. Mmoja alipotea, lakini ampotea leo, kesho akaonekana ameuawa. Nadhani mnakumbuka, ni mimi peke yangu. Mimi hapa niliyodiriki kusema mambo gani hayo? Mwingine mniambie aliyesema ni nani? Si ninyi ni watu wa media? Ninyi mlisema? Mimi nilisema. Nani anaruhusa hapa ya kwenda kuchukua mtu mwenye basi? Anatuaibisha kabisa kabisa. Anachukua mwenzetu, anakwenda kisha ameua. Alafu kesho yake anakwenda kwenye mazishi kule Tanga, anakwenda anabadilika, anataka kuhubiri Uislamu pale. Walimstahi, ilitakiwa umpige. Unatuletea maiti alafu unakuja kuhubiri dini hapa. Na wako wengi. Mmoja kijana mwenzenu yupo. Pole pole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii. Ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo. Lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi it's a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia kwenye simu, mzee, kama ile agenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That Is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudi, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako. Sasa hivi dini zimegawanyika na kuna rumors, wakati mwingine viongozi wetu wanawahonga. Sasa kama dini unahongwa, ni dini hiyo? Ukabila umerudi rudi, woga woga, media, mnisamehe na waelewa. Ukifanya po, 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 gazeti linafungwa, TV inafunga. Nani alikuwa ananiambia mengi Joseph, wakati tunaanza mambo ya kabila ya katiba, unajua tu kwenda pale Warioba akapigwa pigwa pale mengi, namwambia tuendelee, anasema nini yangu itafungwa. Ninyi siku hizi mna uoga fulani, na sitaki kusema sana, mnaujua kwa sababu matokeo yake mnajua. Hayo ndiyo tumeona nani wanaweza wakasimamia zoezi hili ili tutenge mambo mawili. Moja, uko msiba huu, uko msiba ni wetu wote, wala tusinyoshiane vidole, ni wetu wote. Makosa mkiona yako huko mpaka juu na nini, tume ya rais wetu itakapotoa itatu. Mimi naomba tuikubali, watu wanaikataa, lakini ndiye aliyochagua chombo cha kutuletea watu. Yale yatakayokuwemo tunayokubali sawa, yale tuje tukatae, yale ambayo tusikatai tume. Tuiunga mkono ituletee habari, na wanatuletea wiki ya mwezi unaokuja. Hilo la kwanza itatuonyesha msiba, ili ile taifa tuweze kuunganika wa Tanzania, na msiba ule ukija tulie pamoja, tulie pamoja, tusipoteze umoja wetu kwa ajili ya ule msiba. Ni ajali hiyo mbaya. Pili, sasa tutazame wazee wakitusaidia na viongozi wetu hao wakituunga mkono wazee, nini kimesababisha mpaka tukafika hapa? Hayo tuzungumze wote, tuzungumze wote wote, na hapo ndipo tutakapokuwa tunategemea mtusaidie mazungumzo hayo yawe ya uhuru, ili tuweze. Na mimi ninavyoona tukizungumza vizuri sasa hivi pamoja na msiba utukilia kama Watanzania, isitufarakanishe. Mkifiwa mfarakani, mnalia pamoja. Hiyo tutaona kama kuna wajibu na nini, tutaona huko.